Mwanandoa, usifurahi sana kuishi na mwenzi wako mmoja amekandamizwa. Yaani wewe mama unafurahi kuvaa manguo mengi, mme wako yeye anakuja na kaputula ina viraka. Unajua kuna wanaume pako unaonea huruma, anakuja na kaputula ambayo haikupita hata kwa fundi cherehani. Yaani alichukua tu suruali akalaza kwenye gogo akakata kwa panga, unaona mguu mmoja unaishia hapa mwingine hapa. Halafu mama ndio anafurahi anasema, nina mume anayenipenda. Hapana, wewe na shetani mnatofautiana mama, ila baba ni mmoja. I'm telling you. Kwa sababu furaha ya mwenzi ni kuona wote mmependeza, na ndicho kinachopelekea hata tukiwa tunatembea mtaani wanakuuliza mama fulani, huyu ni nani yako? Wanasema nitawatambulisha baadaye. Baadaye, kwani tutambulishane. Hali kadhalika hata wanaume, usifurahi kuchapa suti wakati mama ana vimitandio, umemchapa tu tukanga tu ovyo ovyo, tumeandikwa ridhika na maisha, na wewe vaa suti iliyoandikwa ridhika na maisha. Maana kuna wakati anasema eti unajua mwanamke angalia maandishi ya kanga. Maandishi hapa hatuko kwenye mtihani wa Kiswahili. Hatuangalii maandishi, tunaangalia bei ya nguo.